Karibu mtazamaji wa makala hii fupi inayohusu kituo cha kuwahifadhia manusura ukatili wa kijinsia kutoka katika jamii za pembezoni, hasa jamii za kifugaji, kinachoitwa Mimutie Girls Rescue Center. Hapa pia unaweza kupaita nyumba salama, kwani mahali hapa ni salama kwa watoto na wanawake manusura wa ukatili wa kijinsia ndani ya jamii. Kituo hiki ni kati ya mkakati na maono ya mkurugenzi wa shirika la Mimutie Women Organization linalojihusisha na utetezi wa haki ya watoto na wanawake pamoja na kupinga na kuzuia ukatili wa kijinsia ndani ya jamii. Kituo hiki ni muhimu sana kwani imekuwa msaada mkubwa kwa watoto na wanawake ambao wamekuwa wakikatiliwa vijijini na kufanya shirika la Mimutie kuwafuata na kuwapeleka katika kituo hicho kilichopo jijini Arusha ili kuwahifadhi wakati taratibu za kisheria zikiendelea. Watoto hao na wanawake wanapokuwa hapa wanakuwa salama kabisa, kwani inawafanya wapate nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali, hasa masuala ya haki zao ili kuwasaidia kujilinda dhidi ya ukatili wa kijinsia. Mtazamaji wa makala yetu, makala hii inalenga kukuonyesha na kukufundisha angalau machache juu ya kuwadhamini na kuwasaidia watoto na wanawake wanaokatiliwa ndani ya jamii zetu, kwani ni muhimu kuwaokoa na kuwapeleka sehemu salama ambayo wanaweza kuishi bila vikwazo juu ya ndoto zao. Mtazamaji, usisahau hili, mtoto wa mwenzio ni mtoto wako pia. Vilevile mwanamke ni nguzo muhimu katika familia, ana nafasi kubwa ndani ya jamii. Hivyo tushirikiane kuwalinda na kusimama nao kuhakikisha wanapatiwa haki sawa ndani ya jamii. Kufika hapa, nimefikia tamati ya makala hii fupi kwa leo. Kongole kwa shirika la Mimutie Women Organization pamoja na wadau wengine ambao wapo mstari wa mbele kupinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia katika jamii zetu, na usikose kufuatilia makala yetu ijayo kuhusu ukatili wa kijinsia. Mwandaaji wa makala hii na msimulizi wako ni mimi Saitoti Sarwinge.